Fahamu ni chanzo cha uovu au makosa mengine yote ya kijinai ikiwemo biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Sawa eh? Huo ndio uhusiano uliopo kati ya TAKUKURU pamoja na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo taasisi hizi mbili zinafanya kazi kwa pamoja kwenye uelimishaji. Tunaelimisha makundi mbalimbali ikiwemo wanafunzi wa shule za sekondari, msingi, vyuo. Sawa eh? Kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya pamoja na rushwa na biashara ya dawa za kulevya. Sawa eh? Kwa hiyo mkiona hivyo mjue kuna huo ushirikiano. Kwa hiyo mimi nitaanza kutoa mada inahusiana na masuala ya rushwa, lakini wenzangu watakuzungumzia kuhusiana na dawa za kulevya. Sawa eh? Moja ya rika ambalo linaathirika sana na matumizi ya dawa za kulevya ni grupu au kundi la wanafunzi. Sawa eh? Vijana ni rahisi sana kushawishika na kujihusisha na madawa ya kulevya, lakini moja ya kundi ambalo TAKUKURU tunalitegemea au wadau muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa kuzuia vitendo vya rushwa, ni wanafunzi kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Sawa eh? Wanafunzi mnao jukumu la kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa katika jamii, si ndio? Eh? Kupitia klabu za wapinga rushwa, si ndio? Kwenye klabu za wapinga rushwa tunawafundisha maana ya rushwa, sababu za kuwepo kwa rushwa, athari za rushwa, jukumu lenu katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa hapa nchini, si ndio eh? Kwa hiyo leo kwa sababu hapa tuna klabu ya wapinga rushwa na bahati nzuri mkuu wa shule kutaka kujua kwanza, tutapima uelewa, kutaka kujua mnaelewa nini kuhusiana na rushwa, sawa eh? Darasa letu ni shirikishi, tutaanza na swali alafu baada ya kujieleza mimi nitaongeza kama kutakuwa kuna mapungufu kwa kile ambacho nataka kujua.